Alhamisi hii ilitangazwa kwamba Taylor Swift ataziweka tena nyimbo zake kwenye mtandao wa Spotify miaka mitatu baada ya kugoma na kuziondoa. Wakati ambapo mashabiki wanaendelea kufurahia habari hizo, wengine wamekosoa uamuzi huo aliochukua kuanzia Juni 9, tarehe ambayo inaangukia siku ambayo adui yake mkubwa Katy Perry anaachia albamu yake ya 5 Witness. Wakitumia Twitter, mashabiki wamemshambulia Taylor kuwa hajakuwa, huku wengine wakimpongeza kwa uamuzi aliofanya baada ya Katy kudai kuwa Taylor anataka kuchafua heshima yake. Hivi karibuni Katy alisema kuwa rafiki yake huyo wa zamani anapaswa kumwomba msamaha kwanza na anaamini alikosea kuweka wazi mambo mengi kuhusu kukosana kwao. Follow Dizzim Online ili usipitwe na updates kama hii, lakini pia unaweza kusikiliza dakika moja kupitia Papaso ya TBC FM.